Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video moja ambayo tumependa tukusogezee. Ni video kutoka nchini Zambia ikiwaonyesha mashoga wakiandamana kuishinikiza serikali iwatambue, yani itambue uwepo wa mashoga nchini Zambia. Dunia ipo mwisho mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho, nyakati mbaya sana, nyakati ambazo zilitabiriwa. Sasa tunaanza kuziona kwa macho yetu wenyewe. Sodoma na Gomora tunaiona. Jamani, Mwenyezi Mungu inapaswa tumuombe sana, tuwaombee vijana wetu, tuwaombee kwa kila namna. Inapaswa upige magoti umuombe Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni Muislamu, soma dua sana, msalie dua sana kijana wako, hata kama ni mdogo kiasi gani, inapaswa umsalie dua sana, inapaswa umuombee sana, maana dunia ipo mwisho mwisho. Nyakati kama hizi zilikuwa ni nyakati za Sodoma na Gomora, zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu kitakatifu cha Biblia kuwa Sodoma na Gomora walikuwa wana mwanaume anatembea na mwanaume mwenzake, mwanamke atatembea na mwanamke mwenzake, watu watafanya kinyume na maumbile. Sasa tazama moja ya video hii hapa, utapata cha kujifunza kutokana na moja ya video hii ya mashoga ambao wanaendelea kuandamana nchini Zambia, wakishinikiza serikali itambue uwepo wao. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tutatazama wadau wamezungumzia nini moja ya video hii hapa. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo, mashoga wa Zambia wakiandamana kuishinikiza serikali itambue uwepo wao. Watu wa Mungu, msiache kuiombea Afrika. Shetani yuko kazini. Yani shetani kwa kweli amechachamaa. Shetani ni mtu mbaya sana. Ameendelea kuvuruga vizazi vyetu, ameendelea kutuvuruga sisi wenyewe. Da, tazama moja ya video hiyo, nafikiria umeitazama, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kila mmoja akiandika la kwake, kila mmoja akisema la kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, yani hawa wangekamatwa na hivyo wamejikusanya, wangepelekwa gerezani wakapigishwa kazi mpaka wasahau huo upuuzi wanaoimba hapo, akaweka emoji za kulia. Lakini hapa Sodoma na Gomora, ngoja tufe tu. Sodoma na Gomora kama tunaiona, ngoja tufe tu, lakini Mungu tunusuru na hiki kizazi cha nyoka. Hizi ni nyakati za mwisho, inapaswa tusali sana. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, ningekuwa rais basi hapo ningepiga bomu moja la kuua wote hapo, maana jua mashoga wote wapo kwenye hayo maandamano, hivyo itakuwa nimeshasafisha nchi. Huyu anasema angelikuwa yeye ndio rais angepiga bomu pale wote wakafariki, yani wote, make nchi utaiacha kwenye mikono salama. Ni kwa kweli wanatia huzuni, wanasikitisha sana jamani. Mashoga mnaandamana, jambo ambalo linaumiza sana kichwa, linaniumiza sana kichwa mpaka mimi. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, unawatetea wenzako serikali ikoje? Lakini ngoja ni huyu hapa akasema kwa kweli hii video inasikitisha sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kweli dunia hii ipo mwisho mwisho. Hizi ni zile nyakati ambazo zilisemwa kwenye vitabu vitakatifu kuwa nyakati za mwisho zitakuwa ni hivi. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, hivyo ndo napenda, endelea kuwashawishi jamani, tazama walivyojikusanya na hawaoni hata aibu. Lakini huyu akasema kweli wanawake wana huruma we.
Pia choko halafu una mke. Lakini huyu hapa akasema kwamba mbona wana sauti za kike basi. Lakini huyu hapa akaja akasema we jamani, hii video inasikitisha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, hapo ni pa kupiga bomu tu, wote hao wafe. Lakini huyu hapa akaja akasema ya kwamba ukimwona mwenzako ametiwa, ukimwona mwenzako ananyolewa zako utie maji. Lakini huyu hapa akaja akasema askari ndio muda wao wa kutembeza kichapo hewani. Lakini huyu akaja akasema hivi, kwani hiyo na wewe unataka kusema nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inanisikitisha sana, oh Mungu, nishushe mimi jamani. Lakini wa Burundi nao wanaandamana deh. Lakini huyu hapa akaja akasema huko huko Zambia, ila hapa Tanzania jiandae na jela. Huko huko Zambia, kwa hapa Tanzania mjiandae na jela. Jamani, sio mambo ya kupendeza haya, na sio mambo ya kuona eti kwa sababu yametokea nchi jirani unyamaze. Hapana, inapaswa uombe sana, inapaswa tumuombe Mwenyezi Mungu sana. Yani inapaswa nyakati hizi tumuombe Mwenyezi Mungu sana, tuepushe na hiki kihama. Hizi ni nyakati mbaya sana, wala sio nyakati za kufurahia kwa kweli. Hebu nakusihi, andika komenti yako hapo chini. Nini mawazo yako kwenye moja ya video hii ambayo imetoka nchini Zambia, wakishinikiza serikali iwatazame kwa jicho la pili, itambuwe uwepo wao kama mashoga. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante.